Karibuni tena ndugu zangu, tena tuweze kuendelea katika mada ya kubainisha Yesu Kristo sio Issa bin Mariam. Maana tumesema hapa kuna matoleo kadhaa na kuna mada kadhaa kuhusu jambo hilo. Na kwa sasa tunaendelea kumaliza mada ambayo ni ya kuhusu wana wa Mungu, kisha tuende katika sehemu nyingine pia ya kubainisha Issa bin Mariam si Yesu Kristo, jinsi wanavyodanganywa Wakristo na Waislamu wakitakiwa waingie kwenye misikiti na kuslimu. Na kwa sababu Wakristo wengi hawasomi Biblia, wanaishia kudanganywa, wanapewa ajira na Waislamu, wanapewa hela kidogo, unaona, wanapatiwa urafiki ambao si wa kweli, ni wa usoni tu, mdomoni tu. Halafu nao viongozi wa Kiislamu wananukuu Biblia wakikengeusha, wakileta maana ambayo si ya kweli. Alafu unaulizwa, unaona? Ha? Unaona Yesu alikuwa Muislamu? Ha? Manabii wote walikuwa Waislamu? Ha? Unaona? Dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu kwa mujibu wa Qurani Suratul Imran 3:19, aya ambayo kila Muislamu anaijua. Na kama hujui hiyo aya, wewe si Muislamu, wewe ni Muislamu fake. Kwa sababu kila Muislamu anajua hiyo aya. Unaona? Dini ya kweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Uislamu umekuja juzi juzi. Unaona, juzi juzi, miaka 600 baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni. Na umekuja tu kupinga Ukristo. Alafu unaambiwa hiyo ndio dini ya kweli, wachana Ukristo. Na kwa unaona, Yesu alikuwa Muislamu, akaingia hekaluni kama ilivyokuwa desturi yake siku ya Sabato. Unaona? Alafu anakuambia hekalu ni nini? Ni misikiti ya Wayahudi. Na wakina nani wanakwenda misikitini? Ni Waislamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa nani? Alikuwa Muislamu. Unakubali au ukubali? Sasa kwa sababu husomi Biblia na wala hujui mambo ya Qurani, unaishia kuingia Uislamu. Na huu ni uongo ulioundwa. Unaona? Ndio tunataka wahubiri wa Kikristo wajiami katika mambo haya. Wahubiri wa Kikristo na waumini wa Kikristo wajiami katika mambo haya. Na pia tunataka nao waumini wa Kiislamu wajue mambo haya ambayo hawawezi kuyasikia kutoka kwa maimamu wao au masheikh wao kutoka msikitini. Maana kuna ule ukweli fiche kabisa katika msikiti. Unaona? Maana kinachoendelea msikitini nilikwambia ni ibada ambazo si za kweli. Tena msikitini Uislamu umekubali kuabudu na mashetani, majini, sehemu yao ni msikitini. Maana majini ni Waislamu. Unaona, shetani ni Muislamu, alislimishwa na Mtume Muhammad kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu, hadithi za Mtume Muhammad, maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 18. Mtume Muhammad ndio yeye peke yake aliyemsilimisha shetani akawa ni Muislamu. Nao majini walislimu kwa mujibu wa Suratul Jin sura 72 aya ya kwanza hadi ya 5. Walisikiza Qurani kisomo nao wakaslimu. Ukiruka aya ya 14 katika Suratul Jin 72, nao wakakubali na wakafurahi na wakaslimu. Kwa hiyo shetani Muislamu, majini ni Waislamu, wamekubaliwa kuabudu msikitini. Unaona? Na Qurani hiyo hiyo inasema katika sura 49:7, Waislamu wote ni ndugu kwa ndugu, wanapendana na kuabudu pamoja. Yaani kama wewe ni Muislamu, Fatuma, Ali, unaona, Babu, Zuberi, Abdallah, unaabudu na ndugu zako majini msikitini, kwa sababu vitabu vya Kiislamu inasema majini hawana dini nyingine ila Uislamu. Hawana kitabu kingine ambacho wanategemea ila ni Qurani. Hawana Mungu mwingine ambao wanamwabudu ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah sio Jehova, ukumbuke. Unaona? Na hawana mtume mwingine ila Mtume Muhammad. Unaona? Kwa hiyo kinachoendelea msikitini ni ibada ambazo wanadamu wa kawaida Waislamu wanaabudu na mashetani pasipo kujua, lakini kuna wengine wanajua. Hayo ni maneno huwezi kuambiwa msikitini na imamu wako. Na maneno hayo yote naosema ushahidi huko. Ukitaka ni 0711 200 606. Uniulize ushahidi uko wapi. Unaona? Tunafikia Waislamu, Tunafikia pia Wakristo. Naomba tuendelee. Katika mada hii ya kusema Yesu si mwana wa Mungu, nimepeana aya na sura tofauti tofauti kutoka kwenye Qurani. Na nitasema zingine mbili tatu, kisha niseme zingine mbili tatu kutoka kwenye Biblia kudhihirisha hakika Yesu ni mwana wa Mungu, kinyume na inavyodai Qurani na Waislamu na Uislamu. Kisha hiyo ya mwana wa Mungu tutakuwa tumemalizia, tutakwenda nyingine, lakini ya kubainisha Yesu sio Isa. Unaona? Katika Qurani, na huo ukiandika katika Qurani ukurasa wa 37 aya ni ya 151. Qurani aya ni ya 37. Qurani ni sura ni 37, samahani. Qurani sura ni 37 aya ni 151 hadi 152. 37 verse 151 and 152. Nina nukuu na huo ukiandika, maana hapa utauliza swali, umekubaliwa kuuliza swali. Inasema hivi, hiyo ni Qurani. Tahadharini. Wakina gani wanaambiwa watahadhari Waislamu? Tahadharini enyi Waislamu kwa uzushi wao wanaosema, yani hao Wakristo na Wayahudi wanaosema Mwenyezi Mungu amezaa mtoto au ana mtoto anaitwa Yesu Kristo. Tahadharini na wao, maana hao ni waongo. Wewe unasikia maneno hayo? Qurani inasema Mtume Muhammad anawaambia Waislamu, Waislamu, enyi Waislamu, tahadharini na hao wanaosema, yani hao Wakristo na Wayahudi, hao wanaosema ati Mungu ana mwana, yani mwana anaitwa Yesu Kristo, ingawa hapo hawajamtaja, lakini inamaanisha hiyo. Tena nawaambia jiepusheni na hao, maana ni waongo. Unasikia maneno hayo? Huo ndio ule uongo ulio dhahiri, maana Mungu ana mwana, na tumeweka ushahidi na tutaweka tena. Nasoma nyingine katika kitabu cha msikitini kinachoitwa Ukweli Mwaminifu, kitabu cha 3 na cha 4, ukurasa wa 80. Kitabu cha msikitini kinachoitwa Ukweli Mwaminifu, kitabu cha 3 na cha 4, ukurasa ni wa 80, unasema hivi: wanaosema Mungu ana mwana ni Wakristo, wanasema kuwa eti Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Wewe unasikia hayo? Inaendelea. Neno ili kusema eti Mungu ana mwana ndilo tusi lililo kuu kabisa katika Uislamu, na ndilo tusi lililo kuu kabisa kwa Mola wa Uislamu anaitwa Allah. Yaani kusema tu Mungu ana mwana ni tusi lililoko kubwa kabisa katika Uislamu. Maana misingi ya Uislamu imejengewa hapo, kukataa Yesu ni mwana wa Mungu na kukataa alikufa. Unasikia maneno hayo? Takubidi usikie, maana Biblia inasema kukubali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu unapata uzima, tena uzima wa milele. Naomba usikie hayo. Katika Suratul Maryam, sura ya Mariamu mtoto wa Imran, mamake Issa bin Mariam, sura ya 19 aya 88. Naomba usikie hiyo. Naomba usikie hiyo. Ewe Muislamu, ewe imamu, ewe sheikh, ewe Mkristo, naomba usikie hiyo. Katika Qurani tunanukuu Suratul Maryam, sura ya Mariamu 19 aya ni ya 88, 1988. 19 aya ni 88.
Inasema hivi: na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Na kwa kusema jambo hili tu, eti Mungu ana mtoto, linaweza kufanya mbingu zipasuke pasuke na kukatika katika na milima kuanguka vipande katika vipande vipande, kwa sababu ya ile hasira itakuwa imempanda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kusema tu Mungu ana mwana anaitwa Yesu Kristo, Mola wa Kiislamu ambaye anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapandwa na hasira ambayo inaweza kufanya milima na mabonde yakatike katike na kupasuka pasuka kwa kusema hilo tu. Yaani hiyo ni tahadhari ameweka kwa Waislamu ili wasiwahi kusema ati Mungu muumba mbingu na dunia ana mwana. Na hakuna jambo lingine katika Uislamu wote linalomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kusema eti Mungu muumba mbingu na dunia ana mwana, amejipatia mwana. Unaona? Kwa hiyo jambo hilo linaweza kufanya nini? Milima kuanguka, katika vipande vipande na kupasuka pasuka. Unaona? Na litakuwa limemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya chochote kile katika Uislamu, au zaidi ya chochote kile kutoka kwa kinywa cha Muislamu. Itakubidi uandike hayo. You need to mark that. Katika sura ya 18 tuko kwenye Qurani, aya 4 aya 5 katika Qurani. Sura ya 18 aya 4 na 5 inasema hivi: na hiki kiwaonye wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Unaona? Wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto, yaani Yesu Kristo, mnatakiwa kupokea onyo kali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msiwahi kusema hata siku moja kwa vinywa vyenu eti Mungu muumba mbingu na dunia amejifanyia mwana. Maana kwa kusema hiyo tu, ikiwa wewe ni Muislamu, Uislamu wako umekwisha. Nao Biblia inasema kwa kusema hivyo tu kutoka moyoni, ukikiri kwa kinywa chako, unapata uzima wa milele. Maana ni kweli kabisa ya kwamba Mungu ana mwana na huyo mwana anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Itakubidi ewe Muislamu muumini uwe ukinukuu aya hizi. Usikae tu ndwe kama mtu ambaye haelewi. Kazi yako ni kufuata tu chochote kinachosemwa na imamu wako na sheikh wako pasipo kusoma. Maana nimesema hapa na nikarudia, 60% ya Waislamu walioko msikitini hawasomi vitabu. Ni kusomewa tu, Wakristo ni wabaya, wazungu ni wabaya, Mungu hana mwana, Mungu akufa, Yesu, mambo ya kawaida kusomewa hayo. Adui wako ni Muislamu, sio Muislamu, adui wako ni Mkristo na Myahudi, unaona? Adui wako pia ni mzungu, unaona? Mambo ya kawaida hayo ndio mnafunzwa msikitini. Lakini mambo kama haya itakuwa ni nadra mno kuyapata. Nataka kusema tunajua sana. Lakini Muislamu 60% msikitini, nimesema ni sijida, alama ya kuabudu, kofia ya Kiislamu, kanzu ya Kiislamu na jina, na kwenda kuabudu ibada mara 5 kwa siku, na ukiwa na hela kwenda kubusu jiwe la kule Maka kuabudu sanamu.
Hayo ndio mnaambiwa ni Uislamu yatakaowafikisha kule Janna Firdaus. Kwa wale hawajui Janna Firdaus, yani ni peponi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ile pepo ya kule mbinguni Allah ameahidi Waislamu watakwenda kupata wakifaulu kuingia kule mbinguni. Na huwezi kufaulu kuingia mbinguni ya Mungu wa kweli kama umwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini Waislamu wanadanganywa ati kwa kukataa Yesu ni mwana wa Mungu, unaona, na kukataa alikufa ndio utaweza kurithi Janna Firdaus, yani peponi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Waislamu wanaume peke yao ndio wameidiwa kuingia huko kwa sababu wamewekewa tayari maululaini, yani wanawake wenye macho makundu mekundu na makubwa kama ya mbuni, yanasubiri kila mwanaume atakayeingia huko atapewa wanawake 72 atakayekuwa akifanya tendo la ndoa au mwingiliano milele na milele. Kisha apewe mito ya pombe na maziwa yasiyovunda, atakuwa kichota na kunywa jinsi anavyotaka. Ingawa hapa ulimwenguni wamekatazwa pombe, lakini kule peponi ya Allah, yani mbinguni ya Allah, watapewa mito ya pombe na vyombo vya kuchotea, watachota wakinywa. Alafu wanaketi kwenye viti vya starehe, wakiegemea kwenye viti vya starehe na kukabiliana na starehe ya mazungumzo, wakinywa pombe kule mbinguni, wakiinukia tu pombe wanaingilia wanawake 72, raha tele ya ngono. Yaani kwani mbinguni itakuwa ni ndanguro? Yaani kutafuta, unapotafuta hiyo imani yote ya Kiislamu unaitafuta kwa sababu ya kupata maululaini, wanawake mabikira 72 na pombe. Hiyo ndio inafanya uwe Muislamu, uabudu mara tano, utoe sadaka, zaka, uende Maka, ufanye mambo haya yote unayofanya katika Uislamu ili ukapate wanawake 72 na upate pombe na maziwa yasiyovunda. Uongo mtupu. Huo ni uongo ulio dhahiri. Tena Qurani yenyewe haijaahidi wanawake hapa walioko ulimwenguni, hawajaahidiwa chochote kule peponi ya Allah, na watoto hawajaahidiwa, hakuna chochote wameahidiwa. Ni wanaume peke yao, maana hao wanawake wamewekwa tayari kwa mujibu wa Qurani, wamewekwa tayari. Lakini wanawake hapa ulimwenguni hakuna wanaume wamewekewa kule mbinguni, yaani mbinguni ya Allah inaitwa Jannatu Firdaus. Hakuna chochote wamewekewa. Hao watasalia hapa, watoto wao watasalia hapa, wanaume wao ndio watapanda kwenda peponi ya Allah, wakakutane na hao wanawake wamewekewa huko, waanze kuwaingilia kingono milele na milele wakifurahi. Kwani mbinguni ni ngono tu, wewe ujiulizi, hakuna lingine. Nao Biblia inasema kule mbinguni ya Jehova hakuna kuoa wala kuolewa, itakuwa ni furaha tele tele, tukitembea kwenye barabara zimeundwa kwa dhahabu na kumwabudu Mungu wetu na kumsifu milele na milele, kumuinamia milele na milele. Maana huko hakuna kuzaa tena, hakuna kuolewa tena. Na Mungu amesema katika Biblia, tutakaofaulu kuingia kule tutakuwa kama malaika. Unaona? Tutakuwa kama malaika, hakuna kuzaa, hakuna kuolewa. Unaona? Na tena itakuwa ni furaha milele na milele. Lakini peponi au mbinguni ya Allah ni ngono, ngono, ngono. Unaona? Na pombe, pombe. Na wala sisemi hivyo kwa madharau. Hapana, ni vitabu. Vitabu vya Kiislamu. Na ushahidi upo tumeweka. Na ukiwa na swali unanipigia nakupa tena ushahidi mwingine. Inabaki tu ni juu yako uchukue uamuzi, tena uamuzi wa busara. Unaona? Naomba niendelee kwa sababu nataka dakika chache nimalize hii. Tunaendelea kudhihirisha kwamba Yesu Kristo wa Biblia sio Issa bin Mariam wa Qurani. Maana Isa, Qurani inasema Mungu hana mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa. Unaona? Tena kuna sura moja hapa inaitwa sura ya wanyama 6:101. Inasema hivi: yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaji awe na mwana na ilihali hana mke? Yaani muumba, yani Mungu Mola wa Kiislamu. Qurani inauliza atawezaje kupata mwana na ana mke? Yaani kuonyesha kwamba Mungu wa Kiislamu ukimpa mke tu atapata mwana, lakini kama hana mke hawezi kupata mwana. Na nyie Waislamu mnasema, wenyewe watu mnayesema Mungu ana mwana na hana mke, mnamkosea kwa sababu hana mke. Na hivyo ndivyo Qurani inavyosema, sio mimi. Sura ya 6 aya 101. Nyie mnaosema Mungu ana mwana, itawezekanaje apate mwana na hana mke? Lakini Mungu wetu Jehova kwa Biblia si lazima awe na mke ili apate mwana. Anapata mwana kwa mujibu wa neno kutoka kinywani mwake, jinsi alivyosema, na kuwe na ulimwengu, kuwe na jua, kuwe na mwangaza, kuwe na nuru, kuwe na bahari, kuwe na ardhi nchi kavu, kuwe na, kuwe na, kuwe na, kwa mujibu wa neno kutoka kinywani mwake. Na alipotaka kuumba Adamu, akamuumba kutoka kwa mavumbi kwa mikono yake, na akampulizia pumzi tokao kwake. Na ndio Biblia inasema katika Mhubiri 12:7, mtu anapofariki, roho Mungu aliyempulizia inarudi kwa Mungu aliyeitoa. Mhubiri 12:7. Mwili unakwenda mavumbini kwa mavumbi. Unaona? Kwa hiyo Mungu wetu si lazima awe na mke ili aweze kuzaa. Hapana. Lakini huyu Mungu wa Kiislamu wanasema lazima awe na mke ili aweze kupata mtoto. Unaona, ukimpa mke tu atapata mtoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio mimi. Wala usianze kuvimba misuli na koo kuwasha ati kwa sababu nimesema, nimeweka huu ukweli wazi. Itakubidi uulize maalimu wako, ni kwa nini amtuambii ukweli huu? Huyu bwana anatuambia na ni Mkristo aliyeokoka, mbona amtuambii huu ukweli msikitini? Yako ni hiyo tu, si ati mtu akufundisha huyu mtu tumchukie, huyu mtu ni vita, huyu ni nini. Kwani Mungu wako hawezi kujipigania? Ati mtu anakuambia ukapiganie Mungu wako? Ikiwa Mungu wako hawezi kujipigania, toka na umwache, maana Mungu wa kweli anajipigania. Hao mtu akwambia waanze kumtusi yule mtu mtandaoni, ukimtusi ndio utapata ukweli. Shukuru Mungu umepata ukweli hapa, ewe Muislamu. Na mtu yote akikwambia huyu mtu ati anakosea dhehebu letu heshima, anakosea Mungu wetu heshima, mtume wetu heshima, huyo ndio adui yako. Maana mimi nakupa ukweli, na tena ukweli wa vitabu vyenu vya Kiislamu, vitabu vyenu vya Kiislamu, na si maneno yangu. Shukuru Mungu tu umeyajua na hukuyajua. Ndio ukitaka kutoka kwenye Uislamu uingie katika wokovu wa Yesu Kristo, utoke ili uweze kupata uzima wa milele. Unapokutana na umauti wako, uwe na dhihirisho ya kwamba siku ya Kiyama utapata hukumu wa kuingia mbinguni ya Yesu Kristo na kutawala na kurithi ufalme wa Mungu pamoja naye milele na milele. Haleluya. Naomba nisome aya mbili tatu za kudhihirisha kwamba hakika Yesu ni mwana wa Mungu, ndio tuweze kumaliza hilo sehemu ndogo ya kutofautisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa Biblia, na Qurani nasema si mwana wa Mungu, maana yeye ndio Isa, na nimewaambia Yesu na Isa ni wawili tofauti. Naomba nisome katika kitabu cha Marko sura ni ya kwanza aya ni ya kwanza, inasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Unasikia maneno haya? Si maneno yangu. Wala usianze kusema huyu mtu anapenyesha maneno ambaye ni yake kinywani. Hapana. Mimi nasoma tu vitabu vilivyokubalika. Maana Waislamu wanakubali Biblia na wanakubali Qurani Na wanakubali hadithi za Mtume Muhammad. Ingawa Biblia msikitini nasomwa kama imekengeushwa, inapindishwa, yani ule muktadha wake ndani unapindishwa. Yani akipindisha inakuwa neno lenyewe lote limekengeuka. Unaona? Na sio mimi. Unaona? Ni vitabu vinasema hivyo. Na wala usinichukie kwa kusema ukweli au kusoma jambo ambalo hausomewi msikitini au kanisani. Unaona? Katika Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 14 na 15 imesema hivi, nao ni mitume wa Yesu walikuwa wanasema hivi. Mitume wa Yesu, wale ambao walitembea ana kwa ana na Yesu pamoja siku kwa siku. Hao ndio walisema hivi ninavyokwenda kusoma sasa hivi. Ninanukuu, nasi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba Mungu wetu amemtuma mwana wake Yesu Kristo awe mwokozi wa ulimwengu. Hao ni mitume walikuwa wanasema hivyo. Yaani Mungu muumba mbinguni ametuma nani? Mwana akamtuma kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Maana nimesema hapa na nikarudia, Yesu Kristo ako na awamu tatu. Awamu ya kwanza amekuwa na Mungu kule mbinguni akiwa ndani ya Roho. Maana Yesu alikuwa Roho akiwa mbinguni. Na Mungu ni Roho. Hiyo ndio awamu ya kwanza. Ya pili ni wakati ulipowadia Mungu akamtuma ulimwenguni kumuokoa binadamu aliyemkosea Mungu. Galatia 4:4. Huo wakati ulipowadia akatumwa na aje kuchukua umbo wa binadamu kwa kuzaliwa kwa maji na damu na Mariamu. Akachukua umbo wa binadamu, lakini akiwa ni Mungu katikati ya Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja na binadamu, anatangamana na binadamu akiwa amechukua umbo wa binadamu. Halafu Waislamu wanauliza, hey, enyi Wakristo nyinyi, hebu tuambieni huyu Mungu wenu alipouawa akakaa kaburini, na huku anakataa kifo chake, hajauawa, huku anakikataa kwa sababu akikubali kifo chake itakuwa amekosea Waislamu na amekosea Allah. Utakuwasikia Waislamu kwenye mihadhara, mikutano ya hadhara wakisema, enyi Wakristo, hebu tuambieni alipokufa huyu Mungu wenu kwa siku tatu, sasa ulimwengu wote ulikuwa bila Mungu? Wewe utajibu nini wewe? Utajibu nini kama Mkristo ukiulizwa hivyo? Huyu Mungu wenu alipouawa, yani wanaitikia aliuawa, lakini huku wanakataa. Ni Mungu gani alikuwa na utawala ulimwengu? Utajibu nini? Jibu nitakupa baadaye. Wacha tuendelee. Lakini jibu ni rahisi. Mungu na Yesu ni kitu kimoja. Mungu huyo muumba mbingu na dunia, Jehova, bado alikuwa hai na hajakufa, akamtuma mwana wake Yesu Kristo ambaye ni mwana anaobeba uungu wa baba yake. Unaona? Sasa Mungu Jehova alikuwa bado anatawala, ingawa mwana wake alikuwa ameutwaa uhai wake ili akaweze kuutoa baadaye. Sijui kama wanielewa. Yaani huyo mwana wa Mungu alipokuwa amekufa, babake alikuwa bado anatawala, maana yeye ndio Mungu mkuu. Yesu amebeba uungu wa baba yake. Na ndio Biblia inasema Yesu alipokufa aliutoa uhai wake, aliutwaa uhai wake ili akaweze kuutoa. Hivyo ndio utakamjibu Muislamu akikuuliza swali hilo na dhiaka yake, na utakuwa umemjibu. Unaona? Kwa hiyo Yesu wakati ulipofikia akateremshwa akawa pamoja nasi, kisha baadaye akafa na akafufuka, kinyume na wanavyosema Waislamu ati Yesu hakufa. Unaona, Yesu yuko hai, alikufa akafufuka akapaa mbinguni na Na ndio Biblia inasema anayemwamini huyo Yesu anapata uzima wa milele. Anayemkataa si mwana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu imemkalia hata sasa. Na siku ya hukumu itakapokwenda kufika, atakuwa ni mwenye kusaga meno na mwenye kupata hasara kubwa kwa kumkataa Yesu na kukataa wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo 17:5, 15, 17 ni sura aya ni ya 5. Huo ukiandika, ewe Mkristo, ewe Muislamu, huo ukiandika, nasema hivi: maneno hayo alisema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imefika, imekwisha kufika, umtukuze mwanao ili naye aweze kukutukuza. Yaani huyu ni Yesu anakiri ya kwamba hakika yeye ni mwana wa Mungu. Maana kuna wakati ulifika akamwambia, Mungu wangu, mtukuze huyu mwanao ili na yeye aweze kukutukuza. Wewe unasikia? Hiyo ni Mathayo 17:3. Naomba nikusomee zingine 2-3 kisha tufunge na tutoke kwenye sehemu hiyo twende kwa nyingine. Katika Yohana sura ni ya kwanza aya ya 34, sura ni ya kwanza aya ya 34 inasema hivi: nami nimeona tena nimeshuhudia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Katika Matendo ya Mitume 8:37 inasema hivi, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Amini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Unasikia maneno hayo? Haina ya kudhihirisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na wewe Mkristo unatakiwa uwe na aya hizi ili ukikutana Muislamu unaweza kuzinukuu. Katika Mathayo 14, hiyo ni sura aya ya 33 inasema hivi, nao waliokuwemo ndani ya chombo, kule Tanzania wanakiita mtumbwi, nao waliokuweko ndani ya mtumbwi au chombo au merikebu au doo au jahazi, kwa lugha ya pwani ya Mombasa na Kilifi na Malindi wanaita jahazi, kule Tanzania inaitwa mtumbwi. Unaona, Biblia ndio inachokiita chombo. Nao waliokuweko ndani ya chombo wakamshuhudia Yesu akisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Unakumbuka kuna wakati dhoruba ilitokea, Yesu akiwa anasafiri kwenye mtumbwi au chombo au jahazi na mitume wake wakivuka ng'ambo nyingine, halafu dhoruba ikatokea, ukamwamsha Yesu, alikuwa na starehe, akamwambia tutaangamia wewe ukiwa hapa. Kisha Yesu akatoa amri na bahari ikatulia. Wakauliza, huu ni mtu aina gani anaamrisha dhoruba, mchafuko wa bahari utulie na unatulia? Ndipo waliposema, hakika huyu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Hata mashetani walishuhudia Yesu ni mwana wa Mungu. Maana wanajua yeye ni mwana wa Mungu. Lakini kwa mara nyingi Yesu alisema hataki kudhihirishwa na mapepo. Maana ikiwa mapepo ndo wanamdhihirisha Yesu huyu ni mwana wa Mungu, itakuwa kuna mtaafaruku, confusion. Maana Yesu hakutaka mapepo amdhihirishe, ingawa wanasema kweli. Unaona? Ingawa wanasema kweli na wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu aliyo hai, majini wanaamini na mashetani. Yesu hakutaka wadhihirishe, lakini walisema. Unaona? Katika kitabu cha Marko 3:11 inasema hivi: na pepo mchafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe wewe Yesu Kristo ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Hao ni mapepo yanadhihirisha hayo. Hizi aya zote ninazosoma, na aya zipo nyingi sana, ni za kudhihirisha kweli ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninapomalizia nasoma aya 2-3 ndio tuweze kufunga hiyo. Katika Yohana wa kwanza sura ni ya 5 aya ni ya 10 hadi 11. Uwe ukiandika, maana hata za Qurani napeana na vitabu vilivyokubalika katika msikiti, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyomuita. Lakini hapa tuko upande wa Biblia sasa kudhihirisha. Yohana wa kwanza sura ni ya 5 aya ya 10 11 nasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu Yesu Kristo anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini anafanya Mungu kuwa ni mwongo. Maana huo ukweli wa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hauko ndani yake. Unaona? Katika Yohana sura ya 8:19 namalizia. Basi Wayahudi wakamuuliza, yuko wapi baba yako? Maana walijua ana baba Yesu, lakini huko hawakujua kumbe baba yake ni Mungu. Walikuwa wanafikiri ni baba wa kibinadamu kama wao. Wakamuuliza, wewe kijana, tunaona ufanya miujiza sana na wewe si mtu wa kawaida. Tungependa kujua yuko wapi baba yako? Yuko wapi? Baba yako kwenyu ni wapi wewe bwana? Wewe kijana unafanya miujiza hivyo na mambo ambayo si ya kawaida. Hao ni Wayahudi. Kamuuliza, wewe kijana, wewe. Unaona? Yuko wapi baba yako? Maana walikuwa wanataka kujua kwao ni wapi na baba yake ni nani. Yesu akawajibu, nyinyi hamnijui wala hamjui baba yangu. Maana hiyo ndio ilikuwa kweli, kwa sababu baba yake Yesu ni Mungu, na hawakuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Unasikia mambo hayo? Kwa hiyo Muislamu yeyote akikwambia ati Mungu ana mwana, itakubidi umujibu kwa haya hizo zote nimekuambia. Maana hizo haya zinadhihirisha kwamba Yesu hakika ni mwana wa Mungu aliye hai, na hakika Yesu Kristo wa Biblia sio Issa bin Mariam wa Qurani. Hao ni wawili tofauti kabisa. Hao ni wawili kabisa, na usidanganywe na Muislamu yeyote ati Isa ndiyo Yesu. Maana nimekusomea Isa katika Kiislamu ni 00 albino, kwa mujibu wa Qurani iliyoandikwa na Imamu Baidhawi, juzuu ya kwanza ukurasa ni wa 160. Isa ni 00 albino, lakini Yesu Kristo kwa Kiarabu anaitwa Yeshua al-Masihi, na walioandika Qurani akiwemo Abdallah Fersi, Mayunga na wengineo walitoa neno ya Yeshua al-Masihi kwa makusudi, kwa sababu neno hilo shetani anapolisikia anayumbayumba pamoja na majini wake, na jina hilo linapotajwa kule kwenye mikutano ya kuzimu, ulimwengu wa giza ambao huonekani, mikutano yote inazambaratika. Huwezi kutaja jina ya Yesu Kristo kwenye mikutano ya kule kuzimu, Kwa kumuita Yesu Kristo au Yeshua Almasihi, na mikutano iendelee. Kwa hiyo shetani akabuni siri ya kumuita Isa, unaona, na akadoji, akaepa kumuita Yesu Kristo au Yeshua Almasihi, maana hilo jina lina nguvu kubwa sana. Likitajwa katika mikutano ya siri ya kuzimu, moto unashuka, mikutano inasambaratika kabisa, inaisha. Na ndio kambidi shetani abuni jina Isa na apatie watumishi wake waibandike hilo kwenye vitabu vya Kiislamu ikiwemo Qurani. Na ndio utaona Qurani iliyoandikwa kwa siku za hivi karibuni, isipokuwa ile imetafsiriwa kwa Kiarabu moja kwa moja, utaona moja inatumia jina Yeshua Almasihi ambao ni Yesu Kristo. Watakuwa wameandika Isa mwana wa Mariamu, Issa bin Mariam. Na hiyo ndio sababu kubwa ya kuondoa Yeshua Almasihi au Yesu Kristo katika Qurani, wakaweka Isa, kama hukujua, kwa sababu hilo jina lina nguvu na likitajwa msikitini au kwenye mikutano ya siri ugaibu, kwenye mikutano ya kishetani, unaona, mikutano ya kuzimu, itakuwa hakuna kazi inaendelea. Naomba nifike hapo katika toleo hilo. Hilo ni toleo la 6 la kubainisha Yesu Kristo wa Biblia, sio Issa bin Mariam wa Qurani. Wiki ijayo tutaendelea kwa toleo la 7 na la 8, kwa sababu kila wiki tutakuwa tukitoa matoleo mawili tukibainisha kweli Yesu Kristo wa Biblia, sio Issa bin Mariam. Ukipata mafunzo haya na kufaidi, sambazia na wengine, comment, tumia wengine, na utakuwa umenisaidia sana kufikia watu na kuhubiri. Na siku ya Kiyama utapata au kukutana na thawabu yako ambayo Mungu atakulipa kwa wema wako. Mungu akubariki. Mimi naitwa Paul Muya Mkulima, mwalimu wa neno la Mungu kutoka kwenye Biblia tunaofikia Waislamu hasa na pia Wakristo ambao wana imani kombo kombo ambayo haiko kwenye Biblia, ambayo haipendezi Mungu. Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine.